Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Athmani Nyamlani, Vice President wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, viongozi wa Yanga, natambua uwepo wa Executive Committee na viongozi wengine mbalimbali, wanachama wa Yanga mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, habarini za saizi. Waheshimiwa viongozi, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndiyo mlikuwa mmemwalika awe mgeni rasmi kwenye shughuli yenu hii kubwa na muhimu kabisa, lakini kutokana na majukumu mengine Mheshimiwa Waziri ameshindwa kuhudhuria katika shughuli hii, lakini akaniagiza mimi nimwakilishe na mimi nimemwakilisha. Waheshimiwa ndugu zangu wapenzi wa michezo, mwaka 2018 tulibadilisha sheria za michezo kwa kupitia baraza letu la michezo na kutambua michezo ya kulipwa ama sports professionalism. Maana yake ni kwamba dunia ilikuwa imebadilika kwenye michezo kwa kasi kubwa sana. Wenzetu nchi zilizoendelea na zinazoendelea walikuwa wamebadilika kutoka kwenye michezo ya ridhaa amateur kwenda kwenye mipira ya professionalism. Uzinduzi wa jezi za Yanga leo unadhihirisha ni kwa namna gani sasa nchi yetu inakwenda kwa kasi kwenye michezo hii ya kulipwa. Ndugu zangu, jezi hii ambayo imezinduliwa leo ina maana kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ina maana kubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Hii ni mali yenu, hii ni amana yenu, muilinde ipasavyo. Na kwa hili serikali ipo kwenye mchakato wa mwisho kutunga sheria itakayokuwa inalinda amana zenu. Tumeona jitihada kubwa mnazozifanya, lakini pia tumeona vishoka wengi wanauza jezi zenu ovyo ovyo. Jezi hizo ni mali ya wanachama. Jezi hizo ndizo zitakazosababisha vilabu vyenu viendelee. Kwa hiyo ni lazima tulinde, tuhakikishe kwamba vilabu hivi vinaendelea kwa mali ambazo wanazo wenyewe. Kwa hiyo tutatunga hiyo sheria ambayo itasaidia kulinda hiyo mali. Ndugu zangu waandishi na viongozi wa Yanga, leo tulikuja kushuhudia tu uzinduzi wa jezi hapa, sio siku ya maneno sana. Nikiongea maneno mengi sana nitaharibu utamu ambao mmekwisha uona. Mimi ninawapongeza sana klabu ya Yanga kwa kuzindua jezi aina 10 kwa mara moja. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo inapaswa kuigwa na watu wengine. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na niombe kasi hii iendelee, na niombe na vilabu vingine viige kasi hii. Nawashukuru sana wote.